Zanzibar. Wizara ya Afya imezindua mradi wa afya ya mama na mtoto kwa lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Taarifa ya Zuhura Mgeni inasomwa hapa studio na Smetu Amur.
Ambapo tunatarajia akina mama.
Akizindua mradi huo katika hoteli ya Mansun Shangani, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Bibi Halima Maulid amesema mradi huo wa miaka 2 utahusisha mikoa mitano ya Zanzibar na shehia 286 za Unguja na Pemba na unatarajiwa kuwafikia wajawazito wapatao 45,000 na watoto 75,000. Aidha, amewataka wauguzi wa afya kufuata maadili ya kazi zao kwa kuwapatia huduma bora za afya wananchi ili kupunguza vifo visivyotarajiwa na kuacha tabia ya kujihusisha na siasa wakati wanapokuwa kazini.
Wale watu wahisi zile juhudi zetu, waone zile juhudi zetu. Kweli nimempeleka mtu wangu angalau kashughulikiwa, lakini ndio kudra ya Mwenyezi Mungu kamchukua. Lakini sio nakwenda pale naona mtu wangu katupwa pale, ashughulikiwi, hapati huduma vizuri, alafu nakuja inna lillahi. Hata mimi roho yangu inanyongeka, bali yule mtu alikuwa yeye yule anaadhibika mara pili, lakini na wewe unachukua jukumu kubwa sana, unachukua jukumu kubwa sana. Kwa hiyo ikitokea kifo lazima tushtuke, lazima tushtuke, na kama mkurugenzi alivyosema tufuatilie why death, kwa nini imefariki, hapo ndio tutaweza kufanikiwa. Lakini unasema kafariki tu na that's all, no, why kafariki?
Mkurugenzi wa Kinga Elimu ya Afya Dr. Mohamed Dahoma amesema kasi ya vifo vya akina mama na watoto ni kubwa, hivyo jamii inapaswa kutoa ushirikiano na maafisa wa afya ili mradi huo uweze kufanikiwa kwa lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Ngazi ya jamii kuna watu karibu watatu wanne watashirikiana, sekta ya afya, mashirika. Huo ndio muhtasari wa mkakati huu. Bila ya kupoteza muda, nitoe wito kwa jamii kwamba mafanikio ya mkakati huu yapo katika siri mbili. Siri ya kwanza ni uelewa wa jamii kwamba kuna vitu tunaweza tukaviepuka na tukanusuru roho ya mama au roho ya mtoto.
Meneja wa mradi wa Save the Children ndugu Bernard Mbwele amesema ili kuweza kupunguza vifo vya akina mama na watoto lazima kuwepo na mpango maalumu ambao utaweza kupunguza vifo hivyo.
Tumia hivi vikundi vidogo vidogo tunavyoita shehia, yani Shehia Health Custodian Committee. Kwa tutakachokuwa tunafanya kwa kiasi kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna watu wa jamii ambao tunaita wasimamizi wa utekelezaji wa mradi ambao wanatoka kwenye jamii ya watu wa Zanzibar, ambao wao watakuwa takriban 88, ambao kwa kila mmoja wao watapata watu wanaojitolea kutoka kwenye jamii, ambao kila msimamizi mmoja atakuwa na watu wanaojitolea takriban 20. Tunatarajia watoto wenye chini ya umri wa miaka 2 takriban 75,000 wanaweza wakapata faida na benefit kwenye namna ya kupata nutrition na afya ya maji safi na maji taka. Lakini kwa kiasi kikubwa akina mama na wale walezi wa watoto wadogo watapata huduma moja kwa moja kutoka wale watu wanaojitolea ambao watapata mafunzo kupitia watekelezaji wa Wizara ya Afya.
Akiwasilisha mada juu ya afya bora ya mama na mtoto, mratibu wa Save the Children Bibi Hamida Suleh amesema ni lazima kina mama wajawazito kupata huduma mapema za afya ikiwemo kupatiwa elimu ya kujikinga kabla ya kujifungua.
Lazima atakuwa na jukumu la kujaza hiyo form na kutoa ile monthly report. Lakini hivi vitu vyote atakuwa anavifanya sana karibu na supervisor ambao au labda anataka kumuelezea na hawa community health staff wa zile hospitali au zahanati au tunaita Shehia Health Community Custodian.
Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.